Star wa muziki kutokea nchini Tanzania Nandy ameweka wazi kwamba ngoma yake mpya ambayo ameachia hivi karibuni inaitwa Asante, imeandikwa na mwimbaji wa nyimbo za gospel ajulikanaye kwa jina la Obby Alpha. Kupitia posti ambayo alikuwa ameiposti Obby Alpha kwamba muda si mrefu ataachia albamu yake, miongoni mwa albamu ambayo amesema itakuwa ni albamu bora zaidi kwa watu ambao wanafuatilia mziki wa Injili. Sasa kupitia katika ile posti ambayo alikuwa ameweka Obby Alpha, Nandy aliweza kucomment na kusema kwamba asante sana kwa hit song, imebariki watu wengi sana, kitu ambacho kimemfanya pia Obby Alpha kuweka wazi kwamba na kujibu kwenye hiyo comment kwamba more to come, natamani uwe unatoa gospel tu kwa kweli, kitu ambacho Obby Alpha anakitamani sana kuona kwa Nandy ni kuona Nandy akiimba nyimbo za gospel ili watu wengi waweze kubarikiwa kama ambavyo amesema bidada Nandy. Sasa ni miongoni mwa kazi ambazo zinafanya vizuri zaidi, na kwa sasa ukiingia kwenye YouTube channel ya Nandy ina zaidi ya watazamaji milioni 1 pamoja na wasikilizaji. Miongoni mwa kazi ambayo imepokelewa kwa ukubwa zaidi ndani ya siku 3 tu, kazi ambayo imeenda mbali sana. Kitu ambacho watu wengi walikuwa wakijui kwamba ngoma hii imetengenezwa au imeandikwa na Obby Alpha, miongoni mwa waandishi wazuri sana wa muziki wa gospel. Una mtazamo gani hapo chini kwenye comment? Hii ni A Digital. Endelea kutembelea kwenye page zetu zote hapa, nazungumzia Instagram plus Facebook na YouTube kwa jina moja tu A Digital. Nenda kule ka like, ka share, ka subscribe kwa taarifa zaidi, uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila ambacho tunakuwa tunakupatia. Kubwa zaidi ilikuwa ni kuhusiana na Nandy pamoja na Obby Alpha.